Bwana asifiwe. Habari zenu kila mmoja. Naam, mimi jina langu naitwa Paul Kibao, nitakuwa mwenyeji wenu siku ya leo. Karibuni katika kipindi cha vijana. Kipindi chetu kinaitwa Kijana Inuka. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kimelenga katika kumwinua kijana na kumwelimisha kijana, kijana wa Kikristo, kijana aliyeokoka. Na katika kipindi hiki tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatufanya tumwelewe Mungu zaidi ama tuishi maisha yaliyo bora zaidi katika ujana wetu tukiwa Wakristo. Haleluya! Na kwa kweli kipindi hiki kitakuwa ni msaada mkubwa sana, sio tu kwa vijana katika nchi yetu, lakini katika ulimwengu mzima na kote watakakotusikiliza. Haleluya! Basi kwa kuanza kipindi chetu, na kama nilivyosema, tutakuwa na mada mbalimbali katika kipindi chetu, na leo tutakuwa na mada ya moto sana kwa ajili ya vijana, lakini yote hii katika kutuelimisha. Basi kwa kuanza, ningependa niwakaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Basi karibuni sana vijana wadogo, wakubwa, kipindi hiki ni kipindi chenu, mkikumbatie. Amen. Basi nisingependa kupoteza muda na wakati, na kwa kuwa kipindi chetu kinatakiwa kiende kama vijana walivyo, wana nguvu na wako sharp. Amen. Amen. Basi kwa haraka haraka kabisa ningependa kuwatambulisha, tunayo meza kuu yetu ambapo tuna wageni wetu ambao tumewaalika. Wao watatuletea mada, watatusaidia kuichambua mada, kuidadavua mada, kugusa vipengele mbalimbali katika kila mada tunayoileta. Na si hawa wageni pekee, hawa ni wa kwanza, lakini katika kila kipindi tutakuwa tukibadilika, tutakuwa tukileta mambo mapya, ili mradi tu vijana wapate kufaidika na utajiri ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Basi labda kwa haraka haraka ningependa kumkaribisha dada Huduma Mpule. Unaweza kupungia walau kwa tabasamu lenye uhai. Amen. Jamani, amependeza hajapendeza? Aha, karibu sana dada Huduma. Na dada Esther Lazaro, karibu sana. Unaweza kutupungia dada Esther Lazaro. Weka tabasamu lenye uhai, unajua naam, namna hiyo. Asante sana. Na mwingine tuna dada Sara Siwa. Karibu sana dada Siwa. Dada Siwa huyo mmemuona jamani? Amen. Na pembeni yake tuna labda nikuruke kidogo, tuna ndugu yetu hapa Boniface Lazaro. Aha. Ndugu Boniface ungepunga kidogo namna hii. Namna hiyo. Asante sana. Pia tunaye Jordan Amasi. Makofi jamani. Amen, amen, amen. Na wa mwisho japo si kwa umuhimu ni ndugu yetu anaitwa Vincent Ngabo. Haleluya, haleluya. Na nimemweka mwisho kwa makusudi, kwa sababu kwa nia ya makusudi kabisa ningependa awe ndiye mchokoza mada wetu wa leo, ndiye mleta hoja wa siku ya leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, karibu ndugu Vincent. Microphone nadhani iko pale. Naam, leo tutakuwa na mada gani? Na utupe mwelekeo kidogo walau tuipate. Amen, karibu.
Asante, asante sana ndugu yangu Paulo na hadhira nzima.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe ndugu zangu.
Amen.
Nisingependa kurudia majina yangu, lakini niseme tu mimi ninaitwa Ngabo au Vincent Ngabo. Na niende moja kwa moja kwenye mada yetu, na niseme tu kwamba mada yetu ni kijana Mkristo na maisha ya ushindi. Hii ndio mada ya leo.
Naomba uirudie tena. Inaitwa
Kijana Mkristo na maisha ya ushindi.
Naam. ya ushindi. Karibu sana.
Katika mada hii ndugu zangu, tutagusia vitu kadhaa, kama vitu vitatu, kama sio zaidi ya hapo. Cha kwanza Ningependa kabisa tujue kijana ni nani, ana sifa gani kijana. Lakini vile vile ningependa kuzungumza huyu kijana Mkristo tunayemzungumza ni kijana gani huyu? Ana tofauti gani na kijana mwingine? Lakini kama mada inavyozungumza inasema kijana Mkristo na maisha ya ushindi. Huo ushindi ni ushindi wa namna gani? Kwa hiyo huyu kijana Mkristo anashinda kwa namna gani? Ni namna gani anaweza kuyaishi hayo maisha ya ushindi kama Mkristo? Haya ndiyo maeneo makubwa matatu ambayo ningependa kwa ufupi tu, kwa kutoa muhtasari au kutoa sura nzima ya mada hii, niyazungumzie. Kwa kuanza, nimesema nitazungumza vipengele vitatu. Kwanza, kijana ni nani? Ndugu zangu, nataka niwaambieni tu kwamba, au vijana wenzangu na wote watakaotusikiliza na kutufuata kupitia mitandao ya kijamii, nataka niseme kuna tafsiri pana na nyingi duniani. Inategemea ni jamii gani mtu aliko na nchi gani aliko, wanaweza kutafsiri kijana kwa namna yao. Nikianza, Umoja wa Mataifa unamtafsiri kijana kama mtu aliyefikia umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Na tafsiri hii ndiyo tuliyoitumia kwa nchi yetu Tanzania. Tumeichukua hiyo tukamtafsiri kijana kama mtu aliyefikia umri wa miaka 15 mpaka 24. Hiyo ni kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya vijana ambayo iliasisiwa hapa nchini kwetu mwaka 96, lakini ikafanyiwa marekebisho mwaka 2007.
Aha.
Kijana ni, tunaweza kusema sasa kijana ni mtu wa kike au wa kiume aliyefikia umri wa miaka 18 mpaka 35. Hiyo sasa, hiyo ni kwa mujibu wa Kitanzania.
Hiyo ni ya Kitanzania hiyo. Aha.
Lakini sio tu amefikia umri huo, wanasema akifikia umri huo ana uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe yanayohusu maisha yake.
Naam. Sawa.
Anaweza kuamua kuoa, anaweza kuamua kuolewa, anaweza, na hiyo ni kwa mujibu wa kitamaduni, lakini pia kisheria. Ndio maana kwetu sisi sheria inamtambua kijana au mtu wa namna hiyo.
Sawa.
Kwa mfano, kwa upande wa dada mwenye miaka 15 anaweza kuolewa, ingawa ina debate, lakini anaweza kuolewa kwa maana kwamba amekomaa, ana upevu wa kutosha, anaweza kujiamulia mambo yake ya maisha yake na ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini niseme sasa kwa ufupi tu au kwa kusummarize kijana ni nani kwa undani wake, kwamba kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 15 mpaka 18 mpaka 35, wa kike au wa kiume, mwenye uwezo wa kujitegemea na anayeweza kujiamulia kufanya maamuzi yake kwa mujibu wa jamii aliyopo, kitamaduni, kisiasa na kisheria, kama nilivyotangulia kusema awali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijana huyu ana sifa. Akifikia umri huo, cha kwanza lazima awe ana uwezo wa kujitambua yeye binafsi. Anaweza kutambua mazingira aliyomo ili aweze kufanya hayo maamuzi. Lakini ana sifa ya kuelewa pia ni changamoto gani zilizopo katika maisha yake. Anafahamu ni vitu gani vinamchanganya au ni mambo gani ya changamoto mbele yake au matatizo, lakini na namna ya kuyasuluhisha. Yaani ana uwezo wa kuyashughulikia yeye, si mtoto huyu.
Naam. Naam.
Lakini ni mtu mwenye aliye pia na uwezo wa kujenga hoja mbalimbali zinazohusu maisha yake, jamii aliyomo na kadhalika. Ana uwezo wa kushawishi. Wakati mwingine ndio unawaona hawa vijana wanaweza kushawishi wakapata madaraka serikalini na kadhalika. Yaani huyu si mtoto tena, huyu ni kijana, lakini amekomaa, kama nilivyotangulia kusema, amekomaa kiakili.
Maana hiyo ni ya kijana yeyote yule.
Na hiyo haijalishi ni kanisani au Mkristo, ni kijana.
Sasa kijana Mkristo sasa amekuwaje?
Asante sana. Kijana Mkristo, kama nilivyosema, kijana Mkristo ni nani?
Yeah.
Huyu ni mtu wa kike au wa kiume mwenye umri wa miaka 15 na kuendelea.
Mwenye sifa zote ulizozitaja huko.
Kama nilivyosema, mwenye sifa zote hizo.
Kwa hiyo ameongeza nini?
Kilichoongezeka kwa kijana huyu Mkristo ni kwamba lazima, sharti la kwanza, lazima awe ameokoka.
Ameokoka.
Nikisema ameokoka, maana yake ameachana na dhambi. Na ninafikiri hii ndiyo mada, kijana Mkristo na maisha ya ushindi, kwamba huyu ni kijana tofauti na vijana wengine, lakini huyu amekutana na Bwana Yesu, amempa Yesu maisha yake, amemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameachana na dhambi
Ndio kijana Mkristo.
na amefanyika mwana wa Mungu.
Huyo ndio kijana Mkristo.
Huyu ndio kijana Mkristo. Na Biblia inamthibitisha huyu kwa kusema katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, anasema hawa ni watu walioitwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Na huyu kijana amefanyika kuwa mtoto wa Kristo. Sio kila mtu.
Kuna kitu umemention mwanzo hapo, kwa kuwa pia muda sio rafiki upande wetu.
Ndio. Asante sana.
Kijana, maisha ya kijana Mkristo au maisha ya ushindi ya kijana Mkristo, si ndio unasema hivi?
Ndio, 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 ndio.
Ushindi. Hebu tupeleke hapo ili kidogo, samahani kwa kukimbiza.
Asante. Na kushukuru. Asante sana. Na hii ndio sehemu ambayo pia nilikuwa naenda kuizungumzia kama kuchokoza mada.
Na.
Ushindi katika maisha ya kijana Mkristo, anashinda nini? Hii ni hali ya kuweza kuyaishi maisha yampendezayo Mungu.
Maisha yampendezayo Mungu.
Maisha yampendezayo Mungu.
Ndio maisha ya ushindi.
Kama alivyoagiza Mungu.
Aha.
Ameagiza wapi? Ameagiza katika maneno yake. Kwamba Mungu ametuagiza tuishi vipi. Kwa hiyo tunamtegemea kijana aliye mshindi awe ana uwezo wa kuyaishi yale ambayo Mungu amemwelekeza kama kijana au anamtarajia kama kijana ayaishi. Na tunasema ni ushindi dhidi ya dhambi. Bwana asifiwe. Lakini tunasema ni ushindi dhidi ya shetani, ni ushindi dhidi ya dunia, lakini ni ushindi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo kuna maeneo hayo yote matatu. Tukisema dhambi, of course asili yake inaweza ikawa ni shetani, asili yake inaweza ikawa ni dunia, asili yake inaweza ikawa ni miili yetu sisi wenyewe.
Wenyewe.
Na tunasema ushindi dhidi ya ushawishi wa hayo maeneo yote matatu ambayo mara nyingi yanatusukuma kuishi maisha ambayo ni kinyume na elimu ya nani? Ya Mungu. Na ukitaka kuona haya anayasema Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10, kwa atakayependa kusoma au kwa rejea yako, katika mstari wa 4 mpaka wa 7, wa 5 samahani.
Naam.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mungu anamtarajia kijana ashinde katika maeneo kadhaa ambayo kimsingi ni changamoto. Na ndugu zangu, mimi niwaambie tu kwamba ni mambo yapi ambayo kama vijana tunakabiliana nayo. Mambo mengi tunayokabiliana nayo kama changamoto yanatokana na milango ya fahamu tulionayo. Tuna macho tunaona, tuna masikio tunasikia, mtakubaliana na mimi. Lakini pia tuna pua zinaweza kunusa, tuna ngozi zinaweza kugusa na kuhisi. Milango hiyo hiyo ya fahamu ndio aidha inaweza kutusaidia kuyashinda maisha ya ujana au ikatusaidia kushindwa katika maisha ya ujana. Na katika hili nilitamani nizungumze nyanja kadhaa au mambo kadhaa ambayo tunakabiliana nayo katika maisha yetu ya ujana, na ambayo ndugu zangu nataka niwaambie Hayo ndio Mungu anatafuta tuyaishi, tuyashinde. Ingawa tunaishi duniani, lakini tuyashinde hayo. Kwa mfano, hivi tunavyozungumza leo, kuna mitandao ya kijamii. Ni mlango mmojawapo ambao aidha, kwa sababu sio kila kitu kilichoko katika mitandao ya kijamii ni kibaya. Mlango huo unatumika sana kutusaidia kusikia, kuona, kugusa na kadhalika. Lakini kuna kitu kingine, kuna mazingira mengine. Kwa mfano, vijana wanaweza wakawa mashuleni. Ziko changamoto za mashuleni, si ndio wapendwa? Si ndio ndugu zangu? Ziko changamoto za maisha ya shule, vyuoni na kadhalika. Lakini vile vile ziko changamoto, kijana huyu anapitia hali na mazingira mbalimbali. Akimaliza chuo anaweza kukosa ajira, lakini hata akiwa kwenye ajira bado anaweza kukutana na changamoto.
Naam, asante.
Asante sana.
Nimeshukuru sana, na hasa umenigusa hapo kwenye changamoto.
Amen.
Unajua bwana, sisi vijana kwa kweli kama kuna kitu kikubwa ni changamoto za ujanani. Si ni kweli jamani? Changamoto za ujanani. Na samahani kwa kukukatisha, na hata hivyo nikushukuru sana kwa kweli umetuweka katika hali ya upana, ila isipokuwa ningependa pia ili swala la changamoto ambazo zimezunguka maisha ya ushindi ya kijana tuziangalie. Na kwa kuwa leo tuna utajiri wa wageni hapa, ningependa wageni wetu watupitishe katika hizi changamoto. Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa na bila kupoteza muda nitarudi kwako, ila ningeomba uweke pause tu hapo, nitarudi kwako alafu na labda nimtafute Jordan. Karibu Jordan Amas, kama kuna changamoto yoyote tunaweza tukapita katika haya na maisha ya kijana, maisha ya kijana Mkristo, maisha ya ushindi kwa kijana Mkristo kama sisi. Karibu sana Jordan kwa dakika chache.
Asante sana.
Naam.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Labda mimi nigusie kidogo katika mada yetu ya leo, maisha ya ushindi ya kijana Mkristo, lakini mimi labda nizungumzie kwa ufupi katika kipengele kidogo cha ajira.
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 Mambo ya kuajiriwa.
Kuajiriwa. Lakini ninapozungumzia ajira labda nigawanye katika pande mbili.
Haya.
Ni kama sarafu. Sarafu siku zote huwa ina pande mbili. Ina kichwa, ina mwenge. Kwa hiyo upande wa kichwa niweze kuweka kukosa ajira, iangukie kwenye sarafu hiyo, kukosa ajira, lakini pia kuwa na ajira iwe upande mwingine wa sarafu. Ni sawa?
Au kwenye mkia ndio kukosa, alafu kwenye kichwa ndio kupata.
Nadhani kichwa kiwe kukosa ajira.
Haya.
Nadhani hii ndio inaleta changamoto kubwa zaidi.
Haya, karibu.
Na labda nikigusia tu kukosa ajira, labda kwa ufafanuzi wa haraka.
Karibu sana.
Kukosa ajira naweza nikasema kwa ufafanuzi, definition niseme ni hali. Kukosa ajira sio mtu, ni hali. Inaweza kumkuta mtu yeyote. Kwa hiyo ni hali ya mtu kukosa shughuli au kazi inayomuingizia kipato cha kukabili maisha ya kila siku.
Naam.
Kwa hiyo kukosa ajira ni hali ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote. Na sisi kulingana mada yetu ni vijana kanisani, pia tunaweza tukapatwa na nini? Na hali hii.
Naam.
Kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likamkuta mtu yoyote. Sawa sawa? Kwa sababu tuna idadi kubwa ya watu sasa hivi. Sensa ya mwaka jana ya watu na makazi Tanzania tu labda ningezungumzia, imetuonyesha tuna watu milioni kama 61 point kama 7.
Ndio.
Lakini pia kwenye sensa hiyo pia ikaonyesha kuna kiwango cha watu ambao hawana ajira, ambao ni kama asilimia 9 point.
Ajira.
Ambao nikichukulia asilimia hiyo ni kama watu 500,000 maybe na zaidi ambao hawana ajira.
Okay.
Na wengine wanao wanaweza kuwa ni vijana, na ni vijana wapi? Wengine ni ambao wako kanisani. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo inaweza ikatukuta kama vijana ambao tuko kanisani, ikawa changamoto ya kutufanya sisi tusiishi maisha ya ushindi tunapokuwa kanisani. Labda kwa kusapoti hili, nikisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Ndio.
Huyu ni mtume Petro alikuwa anawaambia wale watu kwenye kitabu hicho, ni kama anatoa maangalizi kwa kanisa kwamba wasione ni ajabu wanapoangukia kwenye misiba kama hiyo mbalimbali.
Na kweli kukosa ajira ni msiba.
Kujaribiwa. Kukosa ajira pia inaweza kuwa ni msiba. Ninaweza kuweka kama kukosa ajira ndio msiba ambao labda Petro alikuwa anausema kama kigezo kimojawapo, ni msiba unaweza kumpata. Kwa anasema tusione ni ajabu tunapokutwa na hali hiyo. Ni hali ambayo inaweza kumkuta mtu yoyote.
Mtu naam.
Na anaonya kabisa kwamba tunapojaribiwa sisi tunapaswa kufanyaje? Kushinda, si ndio ndugu zangu? Sasa labda niseme hivi, mimi labda nigusie vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu kwa haraka anapokuwa amekosa ajira ikawa ni njia mojawapo kama ya Mkristo kushindwa, na namna gani sisi tunaweza tukafanyaje tukashinda kama vijana tunapokuwa kanisani.
Maanake unataka kuongelea changamoto za kukosa ajira.
Changamoto za kukosa ajira ni moja ya jambo ambalo likamfanya kijana akakosa mbele za Mungu.
Ndio.
Lakini pia kukosa ajira unaweza kumfanya kijana akampendeza Mungu. Ni mambo ambayo yanakuwa pande mbili.
Sawa.
Yana upande wa hasi na upande wa chanya.
Kichwa na mwenge.
Yana kichwa na mwenge kama nilivyosema awali kwamba unaweza katika kukosa ajira kukawa na manufaa, lakini katika kukosa ajira huko huko kukawa na nini? Na athari chanya. Si ndio? Labda nigusie vipengele vichache tu katika kukosa ajira. Tunapokuwa katika hali ya kukosa kitu chochote kama mwanadamu, kwa hali ya haraka huwaga tunasema kuna manunguniko. Ni kitu cha kwanza, changamoto kubwa ambayo inaweza ikamkabili mtu yoyote. Hii kwa kusupport hii ni wana wa Israeli, naweza nikatumia mfano wa wana wa Israeli. Kutoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, Musa akiwa anawaongoza, Biblia inasema ilikuwa ni kama watu 400,000 kama sijakosea. Kwenye kitabu cha Kutoka kinasema hivyo. Watu kama 400,000 wa kabila zile mbalimbali za kabila za taifa la Israeli. Walikuwa 600,000. Asante kwa mchango wako wa kunisaidia.
600,000.
Watu kama 600,000. Kabila la Benjamin na watu kadhaa, si kabila gani na Naftali watu kadhaa, watu kama 600,000. Lakini Biblia inatuambia wengi wa watu hao hawakuingia nchi ya ahadi kwa sababu gani? Ya manunguniko. Walimnungunikia Musa. Kwa sababu walikosa vitu mbalimbali. Labda kipindi hicho ulikuwa hamna swala la kukosa ajira. Lakini kwao kipindi hicho walikosa nyama, walikula mana kwa muda mrefu, wakapata manunguniko, walikosa maji wakawa na manunguniko. Lakini kwa maisha yetu ya sasa labda ingekuwa kukosa ajira, wengine wangekosa ajira wakamnungunikia Musa, ikawa ni moja ya sababu kubwa ambayo ilifanya wengi wasiingie nchi ya nini?
Yeah.
Ya ahadi, nchi ya ahadi, nchi ya Israel.
Sasa leo yanaweza kukosesha maisha ya ushindi.
Kama kijana unaweza kukosa maisha ya ushindi kwa sababu ya nini? Manunguniko. Si ndio?
Naam.
Na manunguniko haya yanaweza kuwa, inawezekana ni manunguniko ya mtu. Unamanungunikia watu. Siku hizi tuna ule msemo waga kuna connection. Labda kuna watu ambao ungetegemea wakupe nini? Connection, wakuweke mahali.
Ya ajira.
Lakini unaona kama hawana mpango, wanaenda huku, wanaenda huku, siku zinaenda, ukaanza kuwa na nini? Manunguniko juu yao.
Aha.
Kama kijana Mkristo, hiyo ni jambo moja ambalo likatufanya tukamkosea Mungu sana, kwa sababu pia sisi hatuwategemei wanadamu. Sisi tunamtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaweka macho yetu kwa watu, tukawanungunikia watu kwa sababu hawatusaidii. Lakini wengine wao wanaenda mbali zaidi, wanamnungunikia nani? Mungu mwenyewe. Kama wana wa Israeli wenyewe wanaenda hatua mbili tatu zaidi. Wao wanamnungunikia kabisa Mungu, wanaona kama Mungu amefanyaje? Amewaacha. Lakini kukosa ajira sio Mungu kukuacha. Kukosa ajira, kwa sababu kukosa ajira hata watu wa nje, watu wa mataifa wanakosa ajira.
Ajira.
Lakini sisi kama Wakristo pia tunaweza tukakosa ajira kwa sababu ahadi ya Mungu sisi kutuokoa si kutupa ajira. Ingekuwa labda ndio kigezo cha kuokoka, kila mtu ambaye anaokoka angetakiwa apate ajira. Lakini unaweza kawepo kanisani lakini ukawa hauna ajira kwa sababu sio kigezo cha mtu aliye nani? Aliyeokoka.
Sasa kama nimekosa ajira, nimekosa connection, unasema sio kigezo, nifanyeje sasa? Yaani naweza nikaishije maisha ya ushindi wakati nimekosa?
Maisha ya ushindi, kwanza jambo kubwa, nadhani katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14 ni Paulo anawaandikia. Anasema tuyatende mambo yote pasipo manunguniko wala malalamiko, ili iweje? Ili tupate kuwa watoto wa Mungu. Ni ushindi huo.
Shikilia hapo hapo. Jamani, hata ukikosa connection, ukakosa ajira, tuyatende mambo yote pasipo manunguniko. Asante sana ndugu Jordan. Jamani, makofi kwa kaka Jordan hapo.
Asante sana, lakini ningeomba hii mic iende kwa dada Esther Lazaro. Lazaro, dada Esther, una lipi la kutueleza na wewe leo?
Amina. Na mimi namshukuru Mungu kuwa mmoja wa
Wachangia mada.
wachangia okay.
Kuna
Tena ndugu mwendeshaji wa kipindi, hata kabla dada Esther hajasema, nilitaka niongeze kitu kadogo kwa alichokisema ndugu yetu.
Naam. Kwa Jordan. Nusu dakika.
Ndugu zangu, niseme tu ukweli wa mambo ulivyo.
Yeah.
Sisi tunazungumza kama vijana hapa, na anachokisema Jordan ni halisi kwamba nimemaliza chuo na nimejikuta sina ajira. Ni changamoto tu ya kulalamika unafikiri?
Aha.
Lakini unaweza ukajikuta kwenye mazingira ambayo hata kuipata ile kazi ni tete, yanataka kukuhamisha kwenye msingi wa Ukristo wako.
Ndio.
Unaahidiwa kupata kazi, lakini ukienda kwenye mazingira yale ya kupata, au ukiwa kwenye mchakato huo, kuna namna fulani unaelekezwa kuhama kwenye msimamo wako wa kimungu. Na hiki tunachokizungumza hapa, ndugu zangu, ni kitu cha msingi sana, kwamba je, Mungu anataka tuishi namna gani? Je, tukubaliane na hiyo?
Sawa.
Na sio hiyo tu, unashangaa unaweza ukaambiwa bwana njoo, njoo ipo kazi, lakini fanya 1 2 3, ambayo ukiangalia yale maisha sio ya nani?
Naam.
Sio ya kimungu. Tunafanyaje kama vijana? Wakati mi naomba niishie hapo, alafu dada Esther aendelee.
Amen. Nashukuru. Jordan, hebu tukumbushe ile andiko linasemaje? Tuyatende mambo yote
Pasipo manunguniko wala lawama, watoto wa Mungu, kilicho chenye ukaidi.
wala ili tuwe kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Naam.
Lakini kipindi anazungumza bwana ndugu yetu Vincent amenikumbusha jambo lingine pia. Tunapokuwa kwenye kutafuta ajira kama Wakristo, mimi naamini kwamba sio kila kazi inaweza kumfaa mtu ambaye ni Mkristo. Kuna kazi inaweza ikawa ni halali, sio kazi haramu, sio kazi ya kuuza labda mwili wako, si kazi ambayo tunaweza kusema ni haramu, lakini siwe kazi ambayo inakufaa. Ni kazi halali lakini haifai kwako wewe.
Ndio.
Pia kama Mkristo, kuna kazi ambazo unaweza ukahisi zinaweza zikafanya maendeleo yangu ya kiroho kama kijana, ushindi wangu ukawa ni mfinyu, nisitembee maisha ambayo yanaweza kaa, kwa sababu Paulo anasema mahali, nadhani Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 anasema kwamba mambo yote ni halali kwangu, lakini sio mambo yote yanafaa.
Usitembee maisha ya ushindi. Yanayofaa.
Kwa hiyo kila kazi inaweza kawa ni halali, lakini sio kazi nafanyaje inafaa.
Ina.
Kwa hiyo tunapokuwa pia tuna mchakato wa kutafuta kazi, ni jambo la kuzingatia. Ni mahali pia tunapaswa kuwa makini sana katika mtembeo wetu na Kristo ili tuweze kuwa washindi. Kila kazi ni halali, lakini sio kila kazi inafaa. Unaweza ukapata maongozi ya Roho Mtakatifu katika kazi ambayo unataka kuiendea, lakini pia kama sio Roho Mtakatifu, ya ndugu wanaonizunguka. Kuna kazi mimi baadhi, kwa mfano niliwahi kutafuta kazi, kuna mahali wakawa wameniita kwa kazi, lakini nilipomwambia mchungaji wangu, ni mazingira fulani ambayo mchungaji wangu aliniambia yasingekufaa wewe kama nani? Mkristo. Kwa hiyo usiendee hiyo kazi. Na ni wakati nina uhitaji, lakini nikamsikiliza mchungaji wangu, sikuiendea hiyo kazi, na naweza nikasema sijapata hasara katika hilo.
I see. I see. Asante sana ndugu Jordan, na ni kweli sio kila kazi inafaa hata kama ikiwa halali. Inaweza ikakunyima muda wa kwenda kanisani, inaweza ikakunyima muda wa kufanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu, inaweza ikakuondolea uhuru wako kwa Mungu. Sasa ikikuondolea uhuru wa Mungu, inaweza kuwa halali, lakini imekuondolea uhuru wa Ukristo, inasababisha ukose maisha ya ushindi. Asante sana, karibu dada Esther. Amen.
Amina. Inaweza ikawa halali ikakufanya wewe kuwa haramu.
Na kweli kabisa.
Asante Jordan. Basi na mimi labda nitazungumza kwenye upande wa mahusiano na uchumba, kwamba vijana tuna changamoto nyingi na Sio bahati mbaya, lakini ni vipindi vya maisha tunavyovipitia kama vijana katika makuzi yetu, katika hiyo miaka ambayo Vincent ametuambia kwenye miaka 18 mpaka 35.
Naam.
Kuna hicho kipindi cha kuwa na mahusiano na uchumba. Labda tu jambo moja ambalo ningesema kwamba katika kipindi hiki cha miaka 18 mpaka 35 ni kipindi kinachofanana na kuanzia miaka 0 mpaka mtu anapokufa. Lakini wote tumeitiwa jambo moja. Tumeitwa kuwa watakatifu siku zote za maisha yetu mpaka tutakapokwenda kuishi na Mungu mbinguni. Aidha Yesu akirudi au Bwana atakapotuita kwenda mbinguni. Kwa hiyo katika uchumba, katika mahusiano, katika ndoa, katika ujane, pote tumeitwa kuwa watakatifu, kuishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo mimi changamoto ambazo nimeziona za kijana wa hiyo miaka katika swala la mahusiano, nimeona kuna changamoto ya kupata mchumba au kupatwa. Yaani kupata, kupatwa.
Yaani kupatwa kwa mchumba ni hatari.
Kuna kupata, kuna kupatwa na kuna kukosa. Lakini kuna kulinda mipaka ya mahusiano. Alafu kuna kunia au kuwa na shauku, kuwa na kunia yaliyo makuu sana. Kuna uchumba au kupata mchumba nje, yani kuna kuona kumpata wa nje ya kanisa, nayo pia ni changamoto. Lakini kitu kimoja naweza nikasema hakuna kanuni iliyoandikwa ya kumlinda kijana kipindi cha mahusiano na uchumba. Ila kijana yeyote ambaye yuko kwenye stage, hatua hii anapaswa kwa hakika bila kupapasa kuwa na maongozi ya Roho Mtakatifu au kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu katika kipindi hiki ili kijana aweze kuishi maisha ya ushindi. Na labda ningesema mambo machache ambayo labda ningeyasema kwamba kwenye mahusiano yetu sisi na Mungu, hayo ndio yanaweza yakatulinda katika hizi changamoto zote za kupata, kupatwa, kukosa, mipaka, kunia yaliyo makuu, uchumba nje ya kanisa. Mtu anaweza akauliza hilo swali, lakini jawabu kubwa la kwanza ni Roho wa Mungu ambaye anayeongoza maisha ya kijana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila kijana kuhakikisha katika kipindi hiki, ndio maana Biblia imesema tunazo nguvu vijana, na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yetu, na tuna nguvu za kumshinda nani?
Shetani.
Shetani. Kwa hiyo huo uwezo wote uko kwa kijana. Kwa hiyo kama tuna nafasi ya kushinda, kuishi maisha ya ushindi kwenye mahusiano na uchumba, ni pale ambapo kijana atakuwa na maongozi ya kweli ya hakika ya Roho Mtakatifu. Lakini pia jambo la pili ni ushirika wa kweli na ndugu wa kweli. Ushirika wa kweli na ndugu wa kweli. Katika changamoto hizi ambazo kijana anazipitia, atahitaji mahali ambapo ataufungua moyo wake. Lakini Biblia haijaturuhusu imetuelekeza ni wapi tunaweza tukaipeleka mioyo yetu na ikapata msaada wa kweli. Lakini jambo la mwisho ni kulipa gharama. Yaani katika swala la maamuzi, uende njia ipi, ushindeje hizo changamoto ambazo nimezitaja na zingine nyingi ambazo nyinyi mnazifahamu. Jambo kubwa kabisa ni uwezo au utayari ndani ya moyo wa kijana kukubali kulipa gharama. Nakumbuka kipindi fulani kaka aliwahi kumchumbia dada mmoja mzungu, ni miaka ya zamani, nyinyi wengi mlikuwa watoto wadogo. Aliwahi kumchumbia dada mmoja, na wazee kanisani baada ya ule uchumba kuendelea wakamuita, wakamwambia
Huyo kaka naye ni mzungu.
huyo kaka ni Mtanzania, aliwahi kuchumbia dada mmoja zamani huko nyuma.
Kwa hiyo ni mweusi.
Ni mweusi, ni ngozi nyeusi tu kama sisi. Sasa wakati wakiendelea na mchakato, wazee wakamuita, wakamwambia, kijana, mioyoni mwetu tunasikia usitishe lile swala. Na yeye alikuwa anaona ameshatusua kimaisha. Unajua ukishapata mchumba wa kizungu, kwa vyovyote vile unajua utakuwa na nyumba muda sio mrefu, utamiliki magari, utaenda Ulaya. Ni mafanikio hayo ambayo Jordan alikuwa anasema, lakini atakufanya wakati mwingine kuwa haramu. Wazee walivyomuita wakamwambia, tunasikia moyoni usitishe hayo mahusiano. Kitu alichofanya, alisikia yale maelekezo na alisitisha yale mahusiano.
Na baadaye huyu ndugu alikuja akatushirikisha kwamba hayakuwa safi, yangempeleka pabaya. Kwa hiyo unaona ule utayari wa kulipa gharama ulimuokoa huyu ndugu kutokuangamia. Lakini hata hivyo Mungu hakumpoteza yule dada. Yule dada pia alikutana na Mungu na mpaka sasa anamtumikia Mungu. Kwa hiyo pande zote mbili hazikupotea. Kwa hiyo ndugu naye alipata mke, na yule dada hakuwa kwenye Injili, lakini kitu kizuri yule dada alikuja pamoja na kuambiwa kweli, aliipokea na Injili, akaishi na huko, akaenda mpaka Mauritius yule dada, na akaolewa kanisani, mpaka leo yupo kanisani na yuko South Africa.
Wako.
Na huyu kaka naye alipata mke, alipata mchumba mwingine, akaoa. Unaona?
Aise jamani. Asante sana.
Labda kwa kumalizia, nimalizie neno la mwisho kabisa kwamba ushirika wa kweli na ndugu wa kweli.
Unamalizia haya, nakupa dakika moja.
Niliomba tu nisome mstari kidogo.
Sawa, karibu.
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22 unasema, ukimbie tamaa za ujanani, ufate haki, imani, upendo na amani. Kukimbia ni kujikana, sio kitu chepesi tu kitakuja umelala, ni kukubali kulipa gharama.
Kweli.
Lakini utafuata haki, huyo ni Roho wa Mungu atakuwezesha. Imani, upendo na amani. Kitu nilichotaka kukisema ni kile kipande cha mwisho cha mstari kinasema hivi: pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Yaani unayafanya yote haya pamoja, katikati ya ushirika, katikati ya kanisa, katikati ya watu wenye moyo safi.
Amen.
Hapo ndipo Mungu anayasaidia maisha ya kijana. Mungu awabariki.
Jamani, makofi kwa dada Esther. Asante sana, tunashukuru sana. Na ni kweli mambo ya mahusiano na uchumba hicho nacho ni kipengele hasa kwa vijana. Asante sana kwa kuchokoza kipengele hicho. Nadhani tutaendelea nacho sana. Na nimeshukuru pale ulipomalizia. Yule kaka naye akapata, yule dada naye akapata. Hiyo nzuri sana. Mungu akubariki sana dada Esther. Basi pasipo kupoteza wakati, labda nimkaribishe dada Sara Siwa. Karibu sana.
Amina.
Amen. Karibu.
Asante mwenyeji wa mada.
Naam.
Na mimi ningependa kuongelea ishu ya kijana Mkristo na maisha ya ushindi katika sekta ya shule.
Aha.
Shuleni ni sehemu ambayo ndo kila kijana pale anaanza maisha.
Ndio.
Na ni sehemu ambayo pale ndo anaweza akaweka msingi ukawa ni msingi imara au ukawa ni wa kuyumbayumba.
Naam.
Lakini pia tukiangalia katika maisha ya shule ni ile sehemu ambayo mtu anakuwa anajisikia ajaribu hiki na hiki na hiki na hiki. Hapo inakuwa ni kwa Mkristo na ambaye sio Mkristo. Lakini kwa sisi ambao ni Wakristo sasa, katika kujaribu kule kunaweza kutupelekea sisi tukashindwa. Nikitoa mfano wa maisha yangu mimi mwenyewe, nikiwa O-level niliishi maisha ambayo siwezi kusema ilikuwa ya ushindi au sio ya ushindi, lakini niliishi maisha ya kumhofu Mungu kwa wakati huo. Na hicho kitu kilichonifanya mpaka mimi nikaishi hayo maisha ya kwenda kumhofu Mungu na vitu kama hivyo, ni ule ushirika niliokuwa nao na wandugu wa kanisa. Lakini ilitokea kwamba nilivyomaliza O-level nikaenda chuo. Hapo nilikaa mbali na watu wa kanisa.
Kaa mbali na ushirika.
Nilikaa na ushirika. Na katika kukaa mbali na ushirika, hiyo ilinipelekea mimi kushindwa. Nilijikuta na mimi ndo wale sasa naanza kugusa kufanya nini hivyo. Lakini baadaye nikuja kujiuliza ni kitu gani nifanye, nataka kuwa na mimi mshindi. Nifanye kitu gani ambacho kitaweza kuniwezesha mimi nikawe mshindi, niishi maisha ya kijana ambaye ni Mkristo.
Naam. Ushindi. Naam.
Nilianza kujikita na watu ambao wanamjua Mungu. Hicho ndo ilikuwa ni pona pona yangu. Lakini pia tukiangalia sehemu kwenye Biblia, Zaburi 119 inasema ni jinsi gani, ni andiko ambalo linafahamika sana, linasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. 119:9.
Tukianzia mstari wa 9 mpaka ule wa 11, anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Wa 10 unasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Lakini tukienda kwenye ule mstari wa 11 ambao ndo huo ninaouona ulionisaidia hata mimi kwa wakati huo. Unasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kama kijana ambaye anaishi maisha bado yuko shuleni, yuko kama ni O level, ni advance au primary au chuo, ili kuishinda dhambi ni anatakiwa ahakikishe analiweka neno la Mungu ndani ya moyo wake.
au primary
Hiyo ndo suluhisho. Yaani unaweza ukaenda huku ukaenda huku, lakini ukizingatia moyoni mwako na ukasema naomba niweke neno la Mungu likae kwa wingi ndani yangu, dhambi itaondoka kwako. Barikiwe.
Amen. Asante sana sana. Asante sana. Nashukuru. Kuna mtu mwenye kuongezea katika hilo? Changamoto za shuleni?
Labda tu ni mwendesha kipindi niseme ndugu yetu amegusa eneo ambalo pia vijana wetu wengi wako.
Naam, dakika moja.
Yaani tunaposema hawa Vijana wa miaka 15 mpaka 30 sijui na 5, unaweza kuona labda hata karibu sisi sote tulioko hapa ndio umri tuliomo, na wengi wetu tuko kwenye shule mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti, na huko tunakutana na mengi kwa kweli.
muda mwingi wa vijana wako shuleni.
Si ni kweli ndugu zangu? Hivi karibuni nyie wenyewe mmeshuhudia kumeibuka wimbi la usagaji, si ndio? Sio kimsingi, sio kwamba alikuwepo, lilikuwepo, lakini limejificha. Na unaona target kubwa ni kwa watoto, kwa vijana, watu ambao kama kwa kuwa Biblia inasema hawa vijana wana nguvu. Wana nguvu mbili. Inaweza ikawa ni katika mwili au nguvu katika roho. Sasa tukijikuta kama Wakristo tumeikosa ile nguvu ya rohoni na tuko mashuleni, huko ndiko adui ametarget, maana tuna nguvu ya kuifanya dhambi ikawa na matokeo makubwa. Kwa hiyo hiki tunachokizungumza ndugu zangu, nataka niwaambie mashuleni kimejikita sana, kwa sababu tuna vijana wa ngazi zote. Wewe ni shahidi, labda uko chuoni, uko chuo kikuu, labda uko chuo cha kati, unaweza kutuambia ni kwa namna gani unakabiliana hata na changamoto za kuwa na, kama alivyosema dada yetu Esther, za kuwa na mahusiano na wadada na wakaka. Ni mashuleni, na huko ndiko tunadanganyana. Na mimi niliwahi kuwa shule, labda nifupishe tu niseme hivi. Hii imenigusa sana kwa sababu nakumbuka wakati nikiwa chuo kikuu, nilipoangalia yale mazingira nilisema mimi mke wangu hatasoma chuo kikuu kabisa.
Wakati huo ulikuwa umeoa hujaoa?
Yaani sijaoa. Sijaoa.
Ulikuwa unaona mbali.
Nikawa naona yani hii ni shida hii. Yaani kabisa haya ndio maisha ya chuo. Alafu nikaambiwa sio hapa tu, nenda UD, hicho ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, si ndio? Nenda Mzumbe, chuo kikuu kiko Morogoro. Hali ni hii hii. Mazingira yale hayatuondoi sisi wa Kristo. Utashangaa na sisi tupo. Kwa hiyo ni changamoto zile zile ambazo zipo na ni kubwa. Tunashindaje?
Naam, asante sana.
Amina.
Tunashindaje mazingira ya shule? Sijui, naomba umpe dada huduma pale mazingira. Kwa kweli shuleni kuna changamoto na umri mkubwa, yani maisha mengi ya kijana anayaishi akiwa shuleni. Mengi sana anaishi akiwa shuleni. Yani kuanzia siku hizi, kuanzia miaka 5 na wengine kuanzia miaka mitatu wanaanza na zile preschool. Akija kuanza ile wanaita ni nini? Class 1, class 2, mpaka afike level 7 inakuwa bado ni tatizo. Na siku hizi kumeibuka wimbi kubwa sana haya matatizo ambayo ndugu yetu Vincent ameyataja, matatizo ya ushoga, usagaji, ubakaji, yani kumekuwa na uovu mwingi sana.
Mnakumbuka tunaishi katika nyakati za mwisho ambapo mambo yamekuwa mengi sana, na katika nyakati hizi za mwisho ndio kijana Mkristo anatakiwa aishi kwa ushindi, aishi kwa ushindi. Na tunatamani hizi mada hatutaziacha, kusema ukweli, naomba tu tuzichokoze, lakini lazima tuzichambue chambue, tuzichambue chambue. Karibu dada Huduma, asante sana, karibu.
Asante, nashukuru mwenyeji wa mada.
Naam, naam.
Katika maisha ya kijana na ushindi, kijana Mkristo na ushindi, mimi ningeomba nizungumzie katika kipengele cha mitandao ya kijamii. Nadhani wote tunafahamu, yani kuna mitandao ya kijamii mingi ambayo ipo na tunaishi nayo.
Kwa kizungu ndio social media, internet, TikTok.
Yani tunaita ya social media au wanaita digital world. Ehe. Kwa hiyo kuna mambo mengi na ni dunia mpya, na kadri muda unavyozidi kwenda vitu vingi vinazidi kuzinduliwa, mitandao mingi inazidi kuzinduliwa. Sasa katika hilo, mimi kama kijana Mkristo ama wewe kama kijana Mkristo, unawezaje kuishi maisha ya ushindi katikati ya hiyo mitandao ya kijamii? Mimi naomba nitaongea kwa ufupi tu nikitoa mfano wa kwangu mimi binafsi. Kwa sehemu mimi niliona kwamba mitandao ya kijamii kwa kweli, yani ni kama inanilemea. Yani ni kama inanipoteza focus kwa namna moja au nyingine. Kwanza kiuhalisia, mtandao ambao naujua sana ni labda WhatsApp. Nadhani wote tunafahamu na tunafanya mawasiliano yetu kupitia huko, lakini pia kuna Instagram, kuna Facebook, lakini mimi huko kote sipo, ukiacha Instagram. Kwenye Facebook hata sifahamu, Twitter, TikTok, kwa sababu ninaona tu hata wakati mwingine
Snapchat eh? Haupo?
haipo. Haipo. Kwa hiyo kwa sehemu vile ambavyo ninaona ile mitandao ya kijamii ambavyo inanichukulia muda. Kipindi cha nyuma, kwa mfano Instagram, unaweza ukajikuta umekaa kwenye Insta unaperuzi, kuna mambo mengi yanakuvutia, fashion na nini, unaona. Wakati mwingine unasema hivi vipi, yani unakuwa unatamani kuangalia vile, ila nikasema hapana, mbona kama muda mwingi nautumia huku ninapoteza focus yangu ama ninapoteza yani muda mwingi ule nakuwa natumia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikafanya kama maamuzi tu kwamba hii mitandao hapana, ikae pembeni. Na huwa nina muda nikiona kama nimezidiwa sana na kwa mfano Instagram, na mitandao miwili, WhatsApp na Instagram. Nikiona nimezidiwa huwa na uninstall ile Instagram kwa kipindi labda hata miezi kadhaa, then nakuja narudisha. Na mara nyingi naitumia katika mambo ya kununua bidhaa hapa na pale. Kwa hiyo mimi naamini kijana anaweza kuishi maisha ya ushindi, yani nje na mitandao, na akawa hajapungukiwa jambo lolote.
Hebu kidogo dada Huduma, ngoja kidogo tuangalie. Unajua umetupeleka faster kidogo kwenye WhatsApp. Umesema WhatsApp upo? WhatsApp upo?
Ya, nipo.
Facebook?
Hapana, sipo.
Hapana, ila huwa unaingia na kutoka.
Hamna, yani hata sipo kabisa, na hata sijui unaingiaje Facebook.
Haupo kabisa. TikTok
Hapana, sifahamu.
hauijui kabisa. Nini ile nyingine imetaja? Snapchat,
Hapana.
Twitter,
Hamna, sipo.
Insta,
Insta ndo ninayo, lakini huwa na uninstall kwa muda ili iniachie uhuru.
yani mara moja moja.
Ya, huwa na install.
Umewezaje hivyo? Kwa sababu hilo ni tatizo kubwa tukiongelea, yani vijana sasa hivi kuishi bila mitandao ya kijamii anaishije? Yani kule ndo tumeongelea hapa neno moja anasema connection, yani kule ndo unatafuta connection, na kule kule hata haya mambo ya mahusiano na uchumba, kuna wengine wako kanisani kabisa anatafuta mchumba kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye hizo Instagram. Hata kuna mtandao ambao hasa mabinti wale, ile Snapchat, unakuta kila wakati ndio hiyo, si ndio? Kujipiga Wewe umewezaje sijui selfie, umewezaje na hebu tuambie kuna nini unapungukiwa na ni nini uliona kwamba hii sihitaji ukaacha, ni nini kilikufanya hivyo, na tangu ufanye hivyo unapungukiwa nini? Kwa sababu unajua kuna vijana, tunaongea na vijana sasa hivi wanaotutazama, kuna kijana huwezi kumwambia kwamba yani ipite siku hajatembelea mtandao wa kijamii, ama mmoja na mwenye kutembelea mmoja, sasa huyo pia naye huyo ana nafuu kubwa, yani ana mitandao mitatu, minne, mitano kwenye simu yake. Wewe umewezaje?
Asante. Mimi binafsi kwa kweli niliamua mwenyewe kufanya maamuzi. Kwa sababu ukiangalia katika hii barabara kama Biblia inavyosema ni lazima ujikane na itakubidi ulipe gharama kwa namna moja au nyingine.
Naam. Aha.
Kwa hiyo nilivyoona hivyo, na mwanzoni nilivyokuwa katika hiyo mitandao inakuchukulia muda, lakini sio muda tu, lakini kwa ukiwa unaingia kule kuna mambo mengi unayaona ambayo wakati mwingine sio mazuri, yampendezi Mungu, na unaweza kwa kufanya mara kwa mara unakuta unavutiwa, unaona. Kwa hiyo mimi nikaamua mwenyewe nikasema hapana, hivi vitu naomba ni stop kwanza. Maana wakati mwingine unaweza ukawa unatumia muda mwingi kama nilivyosema mwanzoni kuwa katika hiyo mitandao, unashindwa kufanya mambo mengine ya kwako binafsi ama mambo ya kimungu pia,
Asi. Au ukashindwa kuwa na muda mzuri na Mungu. Kuna wakati hapa Jordan ametueleza kwamba hata kazi inaweza ikakunyima nafasi yako mbele za Mungu.
Yes.
Sasa hii mitandao ya kijamii ni zaidi sana.
Yeah.
Basi Bwana Boniface Lazaro, karibu sana. Kuna changamoto gani kwenye maisha ya kijana Mkristo ambayo tunasema kijana Mkristo na maisha ya ushindi?
Asante sana mwendesha kipindi.
Naam.
Mimi ningependa kuzungumza kuhusiana na ishu ya fedha na Mkristo ama fedha na kijana wa Kikristo. Labda kwa kuanza niseme kwamba Biblia imezungumza nadhani katika kitabu cha Timothy kuhusiana na athari za fedha, vile ambavyo kupenda pesa ndio chanzo cha kila aina ya uovu tunaouona duniani.
Naam, hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 6.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Inazungumza, nadhani ukipata nafasi unaweza kwenda kusoma, lakini inaonyesha vile ambavyo maovu yote ama mabaya yote tunayoyaona leo duniani, ukiyafuatilia sana utakuta mwisho kuna hela somewhere. Yaani ukifuatilia kila uovu unaouona mwisho wake utakuta kuna kupenda pesa. Lakini niseme kwamba sio vibaya sisi kuwa na pesa, na pesa sio mbaya. Isipokuwa kwa nini Paulo anamwambia hivyo Timotheo? Labda niseme tu kwamba moyo wa mwanadamu, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kunatoka chemchem ya uzima. Kwa moyo sio eneo la kucheza nalo hata kidogo. Katika maeneo ambayo Mungu anayatazama, ama sisi tunapaswa kuwa makini ili tusiutibue huo uzima unaotoka kwenye moyo. Ni moyo, yani sehemu ambayo hatupasi kucheza nayo ni moyo. Na tunaposema moyo tunamaanisha sio moyo wa nyama, lakini kule kunakotoka kila aina ya mawazo na hisia na chochote kinachotokana na utu wetu, ndio moyo ambao Mungu anauzungumza. Sasa katika eneo hilo hilo ambalo ndiko kunatoka uzima, ndilo eneo hilo hilo ambalo
Fedha.
fedha inakaa. Fedha inakaa moyoni. Sasa moyo wa kupenda fedha, tunapofika mahali tukapenda fedha, na Biblia inasema, imagine Biblia inasema huwezi kutumikia mabwana wawili.
Wawili.
Inahitaja fedha kama bwana. Yaani miongoni mwa mabwana ambao tunawasema sema mabwana, Bwana mmojawapo ni fedha.
Ni hela. Lakini mtumishi, tunahitaji hela kufanya huduma.
Of course tunahitaji fedha kufanya huduma, lakini nachokimaanisha hapa ni kwamba Biblia inasema huwezi kupenda fedha na ukampenda Mungu.
Ndiyo.
Anachomaanisha hapo ni kwamba haiwezekani moyo wako ukachukuliwa na fedha alafu moyo huo huo ukampenda Mungu. Kwa hiyo unaona umakini uliopo na labda niseme kama alichokizungumza Bwana Paulo ni kwamba sisi tunahitaji fedha. Tunahitaji fedha kwanza kwa maisha yetu ya kila siku. Tuseme tu ule ukweli, mtu yeyote katikati yetu hapa akikosa fedha ni lazima kutakuwa na mahangaiko,
Kuna mapungufu.
kutakuwa na kuhaha, kuna mhaho. Unaona? Lakini niwaambieni kweli ni kwamba Mungu, Biblia inasema kwamba yeye ndiye mpaji wetu. Na Mungu siku zote anataka sisi macho yetu muda wote tumtazame nani? Yeye. Ili kusudi yeye ndiye atupe. Na Jordan amezungumza jambo zuri hapa kwamba wakati mwingine sisi ni rahisi hata kwenye kazi kutazama nina connection kiasi gani, nina watu kiasi gani wanaweza kunisupport, lakini imagine Mungu hataki tutegemee hivyo vitu vyote. Anataka tumtegemee yeye kama mpaji wetu. Na ndio maana Biblia inasema, sijui kama nitakipata hicho kitabu kwenye Timothy, lakini kuna sehemu anasema kuhusu anasema mnaomba wala hampati. Anasema mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba ili kusudi mvitumie katika tamaa zenu.
Then.
Unaona? Unaona point hapo ni kwamba moyo unaotusukuma kutafuta fedha ndio unaotufanya sisi Mungu asitupe. Yaani nini kinakusukuma wewe kupata fedha ndicho ambacho kinamfanya Mungu asikupe. Lakini huyo huyo Mungu ambaye ni mpaji, ambaye anajitaja yeye kwamba tumtegemee, lakini anaacha kutupa kwa sababu yeye kitu kikubwa anachokitazama ni mioyo yetu. Si unaelewa? Kwa tunapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, tunapoishi maisha ambayo tuko mbali na tamaa, na Biblia inataja tamaa tatu, si kama nitazikumbuka. Kuna tamaa ya mwili, kuna tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hivi vitu vitatu Mungu anapingana navyo sana: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na ukiangalia hivyo vitu vyote somewhere somehow kama viko connected na pesa. Mtu anapokuwa na fedha ni rahisi kuwa na tamaa ya ni rahisi hizo fedha pia kumpeleka kwenye vitu vya duniani. Kwa unaona kwa sababu Mungu anajali mioyo yetu zaidi, wakati mwingine anatulinda sisi tusipate hayo ili kusudi ailinde mioyo yetu. Lakini niwahakikishie nikiwa namaliza ni kwamba siku zote Mungu yuko tayari kutupa sisi. Inategemeana na hali ya mioyo yetu. Kama hali ya mioyo yetu iko vizuri, kama Mungu akitutathmini anaona anaweza kutupa pesa na bado tukamtumikia Mungu, anaweza kutupa pesa na bado tusiwe na kiburi, anaweza kutupa pesa na bado tukawa wanyenyekevu, anaweza kutupa pesa na bado tukamtumikia Mungu na pesa hizo, basi Mungu atatupa.
Labda nikuulize swali ndugu yangu.
Na karibu, karibu, karibu.
Asante, asante. Kama Mungu amenipa hela na mimi natumia hela, nitapata changamoto gani wakati nina hela?
Sasa ilivyo ni hivi, kama nilivyosema,
Kuna changamoto za mtu kuwa na hela au changamoto ni kukosa hela?
kuna changamoto.
Mimi nadhani hapo
Kuna changamoto pande zote mbili. Kuna changamoto tukiwa na pesa na tuna changamoto pia tukiwa hatuna.
pande zote.
Tukiwa hatuna, kama Jordan alivyozungumza, tunaweza kuwa na manunguniko, tunaweza tukafikiri kuna mtu amesababisha tusipate fedha ama tusipate kazi, na kwa kufanya hivyo
Ndio.
Au tukajikuta tumeingia kwenye maisha ambayo ni machafu.
au tukaingia kwenye maisha ambayo ni machafu wakati mwingine, ama tukafanya kitu chochote ambacho si halali ili kusudi tupate nini?
Hayampendezi Mungu. Pesa
Tupate pesa. Sasa hapo tunakuwa tumetoka nje ya mstari wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Lakini wakati mwingine pia hata tukipata pesa, Na mioyo yetu haiko sawa sawa, ni rahisi zile fedha kuzitumia katika mambo yasiyompendeza nani?
Nikiwa na hela.
Mungu, kwa sababu tamaa zote tunazoziona duniani zinataka pesa. Mtu akiwa hana hela, mimi naamini kule Sudani sasa hivi, wapi kule kwenye vita?
Ndio Sudani na Sudani na Ukraine.
Kule Sudani, Na huko kwenye machafuko na kwenye umaskini mkubwa, hata anasa zinapungua, yani ni automatic, anasa zinapungua.
Ukraine.
Kwa kadri tunavyopata pesa na mioyo yetu haiko vizuri, inatuchochea kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Sasa ndugu yangu Boni, nilitamani ni utusaidie kidogo.
Yaani unataka aongeze tena?
Hawa ni vijana wana changamoto ya fedha hawa. Wanahitaji, wana nini? Yaani kuwa na pesa kunawezaje kuwa changamoto kwao na kukosa pesa kama kijana? Maana umeizungumzia kwa upande wa kama vile ni kwa jumla sana.
Kwa hiyo ungependa awaadresi wa vijana, changamoto za vijana kwenye pesa.
Wao vijana hawa na mazingira yao na ujana wao. Kwa nini tuna address issue ya fedha?
Basi,
Wanapewa pesa hawa na wazazi, wanaishi na nini?
Kabla hujalijibu hilo jamani, kama kuna mtu ana swali katikati yetu, kama kuna mtu ana swali, basi kuna karatasi hapo zitapita, hebu niandikie swali lako ili kusudi tunapomalizia hapa na hawa, nataka niruhusu maswali machache kadhaa, japo muda si rafiki kwetu, lakini lazima tuulize maswali kadhaa, na bado nitawaambia tutapata muda wa kutosha wa kuwauliza maswali. Basi kwa kuwa ndugu Vincent ameanza na swali, wakati unalijibu hilo swali, na sisi mwenye swali haraka haraka, hebu maswali yatanijia hapa na tuone kwa muda wetu tunaweza kujibu maswali mangapi katika mada zote hizi tatu, vipengele vyote hivi. Karibu sana.
Asante, asante.
Naam.
Labda kulijibu ili swali, kinachozungumzwa hapa ama ambacho kinasisitizwa na Mungu kwetu ni ule moyo wa kupenda pesa. Na moyo wa kupenda pesa, mimi naweza niko tayari kukosolewa, lakini ninaamini kwamba moyo wa kupenda pesa haijalishi una pesa ama hauna. Ukiwa na moyo wa kupenda pesa utakusumbua hata ukiwa hauna hela. Utakusumbua hata ukiwa shuleni. Yaani unaweza ukajikuta nia na matamanio yako, hata kusoma kwako, focus yako ni kwamba unatamani upate pesa, sio kwa sababu kuna kitu kinakusukuma cha kimungu, lakini unatamani siku moja. Unajua kuna mtu niliwahi kukutana naye akanasema, yani siku nikibahatika nikazipata pesa, acha waninyanyase sasa hivi, lakini ipo siku. Yaani mtu anasoma ama anafanya biashara, unakuta mtu anafanya hata biashara ndogo, lakini anasema haki ya nani siku nikizikamata watanijua mimi ni nani. Si unaelewa? Sasa huo moyo una madhara mara mbili. Kwanza unamfanya Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda, hatakupa pesa kwa wakati huo.
Naam.
Atachukua muda kuutengeneza kwanza moyo wako. Si unaelewa? Kwa sababu akikupa pesa utazitumia katika nini? Tamaa yako. Umeelewa? Kwa madhara yake ndio hayo. Lakini sasa kadri ambavyo Mungu, maana Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wa nini? Wanyenyekevu. Kwa kadri ambavyo tunabeba moyo wa unyenyekevu, ndivyo ambavyo tunafungua milango katika maisha yetu. Lakini kadri ambavyo tunabeba moyo wa kiburi, kwa sababu kupenda pesa ni kiburi, ni moyo wa dunia. Umeelewa? Pesa sio mbaya, nikiconclude. Pesa sio mbaya. Kibaya ni moyo.